Mimi sijawahi kukatia tamaa Tanzania, lakini naogopa hiyo siku sasa imefika. Nimeumia, nimeumia na nimeumia tena, hasa wale watoto waliopoteza maisha yao. Unajua.
Tutazidi kuzungumzia zile vitendo ambavyo Mama Suluhu anavitenda. Tutazidi kuzungumzia unyanyasaji ambao unaendelea pale. Tutazidi kuzungumzia ukiukaji wa haki na vitendo ambavyo vinatekelezwa na nchi ya Tanzania kuwanyanyasa na kuwatesa wananchi ambao wanapigania haki zao.
Na waambieni mimi dada yenu wa taifa, Samia kaua zaidi ya Watanzania 10,000. Gen Z zaidi ya 10,000 kaua Samia. Hii nawaambieni dada yenu, kuna siku mtaiprove, siku Samia akitoka nje ya madaraka, pale familia zitakapoweza kutoka public na kusema majina na kusema watu waliopotea, watu wakiweza kutoka, mtaona dada yenu nilikuwa naambia kweli, Samia kaua zaidi ya Gen Z 10,000. Kule Tunduma na Mbeya ndo kaua wengi. Tunduma ndo wameuliwa wengi. Tunduma na Mbeya.
Habari zimetufikia na ni habari za kusikitisha. Yaani huyu mama si mama wa utu. Huyu mama si mama vile anavyojiita yeye ni mama wa kuelewa. Huyu mama ni mama ambaye anatenda vitendo vya unyama. Si haki mbele ya Mungu, si haki kabisa. Yale yote ambayo anatendea wananchi wa Tanzania, Mungu halali, atawajibu maombi, atawapanguza machozi. Kabla niingilie nizungumzie yale ambayo yametufikia sasa, ningependa uweze kusubscribe. Na asante, nikushukuru kwa kujiunga nasi. Tanzania ni nchi ambayo ilikuwa imekombolewa kitambo na John Pombe Magufuli. Ni nchi ambayo kila nchi Afrika ilikuwa imeanza kuitazamia. Tulikuwa tumeanza kuona mabadiliko, tulikuwa tumeanza kuona maendeleo, tulikuwa tumeanza kuona upendo. Kila nchi ilikuwa inatamani uwe na rais kama Magufuli ambaye alikuwa ni rais, na Mama Samia
Sasa ni lazima sisi viongozi, no matter uko kwenye position gani, tujenge mazingira ya kuwatumikia Watanzania. Hizo ndizo sadaka zetu. Mumesikia ile sakata Ijira Dar es Salaam.
alikuwa naibu wake. Ni jambo la kuhuzunisha kufahamu kwamba yule mtu ambaye alikuwa amemchagua Mama Suluhu na kumwamini kwamba atapigania demokrasia ya wananchi ndiye amegeuka kuwa mnyama wa kuwatesa. Niambie ni kwa nini serikali inapeana amri kwa mahospitali ambayo ilikuwa imewaweka wale ambao waliweza kujeruhiwa kutoka maandamano na kuwapa amri kwamba waweze kumalizia wale ambao wako hospitalini. Ni jambo ambalo ni la kusikitisha, jambo la huzuni. Mtazamaji wangu, si jambo la kawaida. Huyu si mtu huyu, huyu ni mnyama. Pole kwa wale ambao wanampenda, lakini mimi ningesema huyo ni mnyama, kwa sababu hakuna mama ambaye atafurahia kuona mtoto wake ameumia, anapokea matibabu, kisha kwamba unapeana amri amalizwe, kwa sababu umesikia kuna uchunguzi unakuja kufanywa, hivyo basi wasije wakapeana evidence ama wasije wakapeana ushuhuda kotini ama mahali popote. Ni jambo la kuhuzunisha sana. Sijui kama marais wa nchi zingine hasa wa Afrika mnatazama hili Sijui kama mnafuatilia, ikiwa kama kuna viongozi wa the African Union, viongozi kutoka nchi za Kenya, viongozi wa the human rights, sijui kama mnaona hili, sijui kama mnafuatilia haya, kwa sababu kwenye imefikia Watanzania wanaumia kwa kweli na wanahitaji usaidizi wa haraka. Jana tuliona watoto wadogo ambao ni content creators ambao wanajieleza kupitia mtandao wakipelekwa mahakamani na kisha kwamba ati wanataka kupindua serikali. Amri inapeana wanyongwe watoto wadogo kwa sababu wanapigania haki. Mama, mbona unatishwa na vijana wadogo? Mbona unatishwa? Umekuwa katika serikali. Sijui mbona viongozi wa Afrika hamtosheki. Mtu amekuwa katika serikali, imefika ni wakati wako wa kutoka. Umekuwa serikali to prove yourself that you can provide for people, but why do you feel that you still need to be there if people don't want you? Watu wangekupigia kura kama unawatendea mema. Ukianza kutumia nguvu kujirejesha serikalini, ni kwamba kuna ufisadi, ni kwamba wewe umeshaipa, ni kwamba wewe hakuna mambo ambayo umeyafanya. Ndiposa imefikia mahali ambapo sasa unataka kuingia serikalini by force. Mama Samia, ikiwa kwamba wewe una utu ndani yako, ikiwa kwamba wewe ni mama ambaye amezaa na watoto wako, waachilia wale vijana walikuwa wanajipigania. Hii amri ya kuhakikisha kwamba wale ambao walikuwa hospitalini wanapokea matibabu kutoka maandamano wanauliwa, iondoe. The African Union, wananchi wa Tanzania wanateseka mkiwa. Najua mna nguvu za kuhakikisha kwamba Waafrika wote wanapata fursa ya kujieleza. Ni wakati wenu wa kuonyesha nguvu kwamba ni kweli the union has the power to fight for rights of its people. International Criminal Court, the human rights, the activists, jameni nyote mkijiunga pamoja tutaweza kukomboa wananchi wa Tanzania. Mkijiunga wote tutaweza kuput this woman behind the bars because ametenda mingi, ametenda uovu. Huyu ni mama ambaye anafaa kusulubishwa kwa kifo cha zaidi ya watu 3,000, kwa kifo cha vijana wadogo ambao wameuliwa na amri za kutoka kwako Mama Suluhu. Nchi jirani East Africa, it's high time now that tujiunge tuweze kupigania nchi ya Tanzania. Wananchi wanateseka.